Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana Zitto Zuberi Kabwe, wacha nikulishe taarifa yake ise. Ameandika waraka alioupa jina la mafuta yanayotumika kuendesha uchumi wa Tanzania yamechakachuliwa. Zitto Kabwe, hicho ndicho kitu alichokipa kichwa cha habari, na ni waraka mrefu kidogo hivi, lakini una mambo yake ndani yake. Na kusomea kama ulivyoandikwa, na ni waraka ambao umewekwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Jamii Forum na kwingineko. Nasoma kama ilivyoandikwa. Nimemsikia rais akisema pale Mbeya kuwa uchumi wetu bado unakuwa kwa 7%. Pia nimeona jeshi la watetezi wa mambo ya hovyo wakiongozwa na Bwana Mwigulu Nchemba wakirudia maneno hayo kama kasuku bila kujua IMF ndiyo mamlaka pekee ya dunia ya masuala ya economic. IMF wamesema wazi kabisa kuwa kama sera za kiuchumi za Tanzania hazitatazamwa upya na kuboreshwa, kasi ya ukuaji wa uchumi itashuka zaidi na inaweza hata kufikia ukuaji hasi, yani negative growth. Kimombo IMF wanasema hali ya ukuaji wa uchumi wetu itaendelea kuwa mbaya kabla ya kuboresha, kwa sababu nishati ya kukuza uchumi inakauka. Mauzo ya nje yameshuka sana. Mfano dhahiri ni korosho. Mwaka 2018 Tanzania imepoteza US dola milioni 500. Mbaazi mwaka 2017 Tanzania imepoteza US dola milioni 250. Bidhaa za viwanda 2017 na 2018 Rais Magufuli alipokea kijiti cha urais Tanzania ikiwa inauza bidhaa za viwanda nje ya thamani ya shilingi bilioni 1.3 US dola hizi. Sasa hivi tutauza US dola milioni 700 tu. Urari wa malipo ya bidhaa na huduma umeongezeka mpya mpaka nakisi ya US dola milioni 680 mpaka Machi 2019. Mwaka unaoishia Machi 2016 urari wa malipo, yani overall balance of payment, ulikuwa na nakisi ya US dola milioni 241 tu. Wafadhili wamezuia misaada na hivyo kuathiri utekelezaji wa bajeti. Nchi mbalimbali zilizokuwa rafiki wa Tanzania zimezuia fedha za kigeni zinazopanga kuingia Tanzania ili kutekeleza miradi mbalimbali. Hata taasisi kama Benki ya Dunia wamezuia fedha kuja Tanzania. Fedha ambazo zimezuiliwa ni pamoja na ambazo zinapaswa kufadhili miradi ya kuboresha elimu ya sekondari. US dola milioni 400 sawa na shilingi bilioni 920. Tasafu awamu ya tatu US dola milioni 300 sawa na shilingi bilioni 660 na 60. Na mradi wa maji vijijini US dola milioni 300 sawa na shilingi bilioni 660. Fedha hizi zimezuiliwa kwa sababu ya serikali kutunga sheria kandamizi ya takwimu kwa lengo la kumdhibiti Zitto Kabwe, lakini madhara yake kwa nchi ni makubwa mno. Kukosa maarifa kunaathiri nchi. Sababu nyingine ni ukiukwaji wa demokrasia nchini, msingi wake mkuu ukiwa ni kuporwa kwa ushindi wa Maalim Seif Sharif Hamad katika uchaguzi mkuu wa Zanzibar mwaka 2015. Kisha vitendo vya kuzuia bunge live, kuzuia mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa vya upinzani ya CCM ikiruhusiwa, na kuwabambikizia kesi mbalimbali wanasiasa upinzani, kupigwa risasi kwa mbunge Tundu Lissu akiwa kwenye eneo la bunge, na kutungwa kwa sheria mpya ya vyama vya siasa inayoua kabisa siasa za vyama vingi nchini. Mfululizo wa matukio hayo yanayoua demokrasia nchi yetu umepelekea nchi, wahisani, wafadhili kutoleta fedha za kigeni nchini. Pia umenywaji huu wa demokrasia pamoja na matukio mengine ya ukandamizaji wa haki za binadamu vimesababisha mahusiano ya Tanzania na nchi zinazostahili kuchangia bajeti na hata mashirika ya kimataifa kudorora. Baadhi ya mashirika na nchi zikifuta kabisa misaada na huku wengine wakizuia na kuchelewesha kutoa fedha za kusaidia bajeti yetu ya maendeleo. Kupungua kwa uwekezaji nchini FDI kunakopelekea shughuli za uchumi kutoongezeka, kuzalisha ajira rasmi za kutosha na kutoongeza mapato ya serikali. Taarifa ya Benki ya Dunia Economy Updates namba 13 inaonyesha kuwa uwekezaji wa uwiano wa pato la taifa umeshuka kutoka asilimia 5 Ya GDP mwaka 2015 mpaka asilimia 2 ya GDP mwaka 2018. Hii maana yake ni kuwa jumla ya shilingi trilioni 4 zimeondoka kutoka uchumi wetu katika kipindi cha miaka mitatu. Hizo tatu, mauzo nje ya wafadhili na uwekezaji mitaji ndiyo nishati ya kuendesha ukuaji wa uchumi. Ni kama gari na mafuta ya dizeli. Unaweza kuwa na gari jipya lakini halina mafuta, halitafika popote. Pia gari hiyo ikiwa na mafuta kidogo haitakufikisha mbali unakokwenda. Kasi ya ukuaji wa uchumi wetu imeporomoka kwa sababu serikali ya CCM ya awamu ya 5 chini ya Rais Daktari John Magufuli inakataa nishati ya kuendesha uchumi kwa kuweka sera fyongo. Mafuta yanayotumika kuendesha uchumi wetu hivi sasa yamechakachuliwa. Serikali inadhani kuwa mikopo ya kutoka mabenki ya biashara ya nje itaweza kuziba pengo la nishati inayoeleza hapo juu. Haiwezekani. Kwa mfano, sasa hivi serikali imekubaliana na benki ya Standard Chartered kupata mkopo wa US dola bilioni 1.5 kwa ajili ya mradi wa reli na benki ya Credit Suisse kupata mkopo wa US dola milioni 500 kwa ajili ya miradi mingine ikiwemo Stiegler's Gorge. Mikopo hii ni ghali sana kwa riba na ni ya muda mfupi. Miradi inayofadhiliwa itakuwa haijakwisha wakati mkopo unaanza kulipwa. Mikopo ghali kamwe haiwezi kuwa mbadala wa nishati hizo tatu. Basi hiyo ni sehemu tu mfupi ya waraka ambao ameuandika Zitto Zuberi Kabwe akizungumzia masuala hayo ya kiuchumi na mambo mengine. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na waraka huu wa Zitto Kabwe? Niambie kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.